Everybody, karibuni tena katika channel hii ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi naitwa Farhat Yummy. So leo nimewaletea recipe ya mandazi. Like you can see from this video, mandazi haya yako very very soft, alafu na space in the middle. Nimefanya hivi kufanya maksud, so yes. Alafu yako very soft,
No mafuta ndani, just perfect.
Na yanaonekana manene outside but inside membamba. So yes guys, kama unataka kuona hii recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu na link iko kwenye description box. Click your link, itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu, utapata kuona everything. So in this video hutakiwi kuona vitu vingi. Vitu navitaka kwa leo ni hivi hapa. Unga wa ngano, mi napenda kutumia unga wa mkate ndo mandazi yanatoka vizuri. Hiliki ya powder, sukari, yeast, hamira na maji ya nazi. Kama hujakuna nazi, then unaweza kutumia coconut yote, lakini make sure uyachanganye kwenye warm maji, alafu ndio utatumia kukandia mandazi yako. So unatakiwa uwe na bowl ya utachanganya kila kitu kama unga, sukari, hiliki na hamira, alafu changanya vizuri kama unaona, alafu anza kutia coconut yako kidogo kidogo mpaka unaona unaweza kukanda kama unga wa kawaida wa mandazi. Alafu yes, nitatumia mkono so I can feel kama nani mandazi yako ya maji sana au unga umetosha. Kama unaona dough yako iko na maji sana, then please weka unga kidogo kidogo, au kama unga wako uko mzito sana, then weka nazi. Kwangu mimi hapo kwa unanata sana, lakini nimeongeza unga. Saizi nitatumia worktop kukanda vizuri, yani ulaini usio na nata, at the same time usiwe mgumu sana. So this is the right size for me. Unaona au nati or anything like that. Alafu tazama kwenye worktop, napo utaona hakuna chochote. So yes, unga wangu uko tayari kuanza kukata. So before kukata, nataka uwe na tray, weka unga, alafu ndo ukikata kata utaweka mandazi yako. So kata, alafu weka kama balls 5 ndio utasukuma as mandazi. So now tutaanza kusukuma. Usitie unga mwingi sana though. So sukuma and then kama yani isiwe mkubwa sana kama chapati, lakini usiwe also mdogo sana. At the same time usiwe mwembamba sana na usiwe mnene sana, kwa sababu nataka mandazi yawe na space kwa ndani, so iwe kama hivi, isiwe mnene at the same time isiwe nyembamba sana. Ukiwa natia kwenye tray ya stretch kidogo pembeni pembeni, so uwe na shape nzuri ukikaanga. So this is it guys. Hapa ndio ya kwangu yameshatimia. Utafanya processing mpaka yani ball zote ziishe. So saizi utaweka kwenye warm place, kama unaweza kuweka kwenye oven. Yani usiwashe oven. Kama unawasha, washa taa tu, lakini usiyawashe iwe ya moto. Baada ya 30 to 40 minutes itakuwa kama hivi before umeanza kukaanga. Lakini also it depends na weather. Kama uko nakaa kwa joto yataamka mapema, kama uko nakaa kwa baridi yatachelewa kidogo. So before tumeanza kupika mandazi yetu au kukaanga, make sure una dish kama hiyo, alafu weka kitchen roll ambayo itasuck all mafuta yote yatakuwa mengi. Alafu chukua frying pan, weka kwenye stove, mafuta yakipata moto usiwe mkali sana, alafu moto usiwe mdogo sana, weka mandazi yako, but make sure utoe unga wa chini kama umeona, alafu tia mandazi yako yasijae sana kwenye frying pan, na uwe nafanya hivyo, utie mafuta juu, hiyo inasaidia mandazi yako yasiwe na crack. So yapike hivyo hivyo, unageuza mpaka upate rangi ambayo unapenda wewe. So kwangu mimi mandazi yangu yameiva, tutaanza kuyatoa. Toa moja moja mpaka yote yaishe kwenye frying pan. Oh, for some reason ya kwangu inakataa kutoka. Anyway, finally at least imetoka. So yes, weka kwenye dishi yako Yatoe yote kama nimesema. And then baadaye once umemaliza kupika yote, haya ndio ya kwangu, yote yamekwisha, and this is how it looks like. So yeah, umeona guys, let me waoneshe kwa ndani. Kama nimewambia mimi napenda maandazi yangu yawe na space kwa ndani. This is how it should be. Sipendi yanakuwa na nyama nyama kwa sababu no, that's gonna be like donuts. So yeah, mandazi ndio haya, umeona yako very soft, space kwa ndani, alafu matamu balaa. Yanaonekana makubwa outside lakini thin kwa ndani. So I hope guys mta try na recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Click hiyo link kwenye description box alafu utapata kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa recipe yoyote, then please subscribe to my channel. Kama unataka mimi, then please feel free kufollow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy.
Catch up na
Kama unataka kuona vyakula vingi, then please feel free to visit my website ni www.farhatyummy.com. Na kama una question yoyote au unataka kuona a certain dish kwenye hii channel yangu, then please andika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Asanteni sana kwa kutazama hii video, na please msisahau kushare hii video popote kama Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa.
Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tuonane siku nyingine. Thanks. Bye.